Na tukirejea hapa Daktari Rashid alikuwa anashindwa hata kusoma kutuambia aliyomo katika taarifa zetu kuu, kwa sababu kuna hili swali ambalo limeulizwa na Kinyanjui kutoka Dagoretti. Anasema kuna wale wanaume wakati wa tendo la ndoa ashakum si matusi hupenda sana Nafikiri Rashid angekuwa hapa angeniuliza vizuri. Hupenda sana kunyonya matiti. Je, kuna athari zozote kwa yule mama wakati hilo linafanyika?
Hakuna athari. Athari yenye inaweza toka ni tuseme wakati pengine haijafanywa kwa njia ya usafi, alafu mama anapata infection. Lakini tulikuwa tunacheka hapa na Rashid na tukasema
Faida ziko.
faida ziko, faida ni nyingi kuliko madhara. Ndio.
Haya, hebu tuende kwa maswali mengine.
Ndio.
Kuna mtu anauliza kama kuna njia ambayo unaweza kupata yale matiti bandia ambayo yalikuwa yanatengenezwa kule Nyeri. Huyu anatoka Busia. Tutaweza kumfahamisha Martin Munene aweze kupitisha huo ujumbe. Rosalia Wanyumbe anasema kile kikundi kinachotengeneza pia kama tunaweza kupata kama wanaweza kuja pia katika maeneo aliyoko, hajasema anatoka wapi. Mwingine anasema kuwa na dawa ya kienyeji, sasa hatujui yake inafanya kazi kivipi. Kuna mwingine ambaye alikuwa ameuliza swali kuhusiana, ni wawili watatu wameuliza swali hili kuwa walikuwa na watoto wakawanyonyesha watoto wakaacha kunyonya wakawa wakubwa, lakini bado kuna wakati mwingine ambapo maziwa yanatoka. Hiyo ni kawaida ama kuna haja ya kuwa na wasiwasi?
Hapana, hiyo ni kawaida. Kama ni maziwa tu kama maziwa yale ambayo yalikuwa yanatoka wakati mtoto alikuwa ananyonya, hiyo ni kawaida, kwa sababu tunajua wakati matiti yakisisimuliwa, maziwa yatatoka. Tuseme katika tendo la ndoa yakisisimuliwa, maziwa yatatoka. Kwa hivyo hiyo ni kawaida. Lakini kama ni mama ambaye pengine hana mtoto mdogo ama mtoto mchanga na hakuwa ananyonyesha awali na maziwa imeanza kutoka yenyewe, basi ni vizuri aangaliwe. Ndio.
Kuna mwingine hapa anasema, anaitwa Frida, anasema na ni Masi kutoka Busia.
Ndio.
Anasema mwaka uliopita titi langu lilikuwa linatoa kitu ya white kama ugali kama ugali.
Ndio.
Ana haja ya kuwa na wasiwasi?
Ni vigumu kumwambia ndio ama la. Vile naweza ambia mtu ni kwamba mama yote akipata kitu tofauti kwa matiti yake, vizuri aangaliwe na daktari. Si vizuri kupuuza jambo lolote. Na sana sana tumeona asilimia kubwa ni kwamba wanawake wanapatikana na saratani kama imeenea sana. Kwa hivyo mama akiona kuna kitu tofauti imetokea, ni vizuri kuangaliwa. Ndio.
Kuna mwingine hapa ameuliza swali kuhusiana na wakati ambapo mtoto anakataa kunyonya titi moja.
Ndio.
Kuna itakuwa ni kwa sababu kuna hitilafu ama ni jambo la kawaida
Sana sana sio hitilafu, pengine sana sana vile nimeona kwa ni juu ya kuzoesha mtoto pande moja. Pengine mama anasikia ako more comfortable na pande moja, alafu unapata hilo titi ndio litatoa maziwa mengi kuliko hilo titi lingine. Na watoto unajua pia ni werevu, wakipata titi moja alitoi maziwa watataka hilo lingine ambao linatoa, lakini hakuna athari.
ambalo linatoa. Haya.
Ndio.
Kuna mwingine hapa anasema nilitolewa lump kwa right breast, it wasn't cancerous but shida sasa iko kwa mkono wangu wa kulia kukosa nguvu.
Ndio.
Nifanyeje? Hususan kuna wengine pia wameuliza swali hilo, huwa unaweza kuwa una uvimbe lakini hauna saratani.
Ndio, unaweza kuwa uko na uvimbe, lakini wakati wanatoa huo uvimbe wanaguza mishipa ama lymph nodes, alafu huo mkono unakosa nguvu kidogo, lakini akifanya mazoezi ama akienda physiotherapy huo mkono utarudi tu nguvu. Ndio.
Na Gretel kutoka Mombasa anauliza mtoto wangu alikataa kunyonya titi moja. Swali lile lile ambalo tumeshalijibu.
Okay.
Mwingine anasema nikishika kwa pani nahisi kama kuna kitu kama fats. Does it mean hizo ni dalili za kuwa niko na kansa?
Siwezi sema ndio ama la, lakini ni vizuri wanawake waanze kufanya ile tunaita self breast examination mapema, na akiendelea kufanya hiyo examination atakuwa shujaa yeye mwenyewe na atajua ni gani ni fat na ni gani ni tofauti. Ndio.
Na nikiangalia tu yale masuala ambayo tumeyaona hususan katika mataifa ya nje, kuna wakati ambapo mwigizaji Angelina Jolie alienda akafanyiwa upasuaji kwa sababu alikuwa na wasiwasi kuwa ana nafasi kubwa ya kupata saratani.
Yes. Ndio.
Hebu tueleze huo mchakato unakuwaje kuwa mtu anaamua kuwa heri atolewe matiti yote mawili lakini ajikinge dhidi ya saratani?
Kama huyo mwigizaji Angelina alipatikana kwamba ako na hizo genes zenye chances zake za kupata saratani zilikuwa juu zaidi, nafikiri ilikuwa 80% ama 85%, na akafanya huo uamuzi kwanza kwamba afanyiwe mastectomy, na hakutolewa matiti peke yake, alifanyiwa hadi ile tunaita radical mastectomy. Kwa hivyo walienda hadi mpaka makwapa wakatoa hizo lymph nodes zote. Yani kwa hii picha tuliona mahali saratani inaweza kuja. Alitolewa viungo vyote ambavyo vinaweza pata saratani, lakini pia akafanyiwa ile tunaita reconstructive surgery, akawekwa matiti bandia. Lakini utakubali nami kwamba sio wanawake wengi wako na huo uwezo wa kufanya matibabu kama hayo. Ndio.
Haya, kuna maswali mengi, wengine maswali yao sitayauliza maana wanataka kunifanya nishindwe hapa kuuliza maswali. Nitacheka tu hadi kesho. Kuna mwingine hapa, acha nitafute swali moja. Aha, mwingine anasema ukijikuna chini ya matiti unapata kuwa na joto, kuna shida?
Hapana, hakuna shida. Sana sana utapata kuna wanawake ambao kama ule mama nafikiri alikuwa wa Eldoret alisema ako top heavy, kwamba matiti yake ni makubwa sana na atapata jasho ama pia uchafu chini ya hayo matiti na ataanza kujikuna. Kwa hivyo tunaambia mama kama hao huwa wanapaka powder, wanahakikisha hapo pahali pako dry kila wakati, hakuna shida yoyote. Lakini pia tunajua wamama ambao wako top heavy ama matiti yao yako dense sana, yako na uzito sana, wako na chances kubwa ya kupata saratani. Kwa hivyo ni vizuri pia wawe waangalifu zaidi.
Naam, asante sana Daktari Antonia Wangoi Wang'ondu kutoka hospitali ya MP Shah. Nadhani umeweza kujibu maswali mengi ambayo umeulizwa, mengine hapa itabidi wengine wataenda kwa daktari wayaulize ndo wapate majibu. Maana kuna mmoja hapa anasema hukusema faida ya kunyonya matiti. Sasa hili jibu naona utalipata baadaye ama uende ukatafute daktari wako. Lakini la muhimu ni kuwa daktari amesema hata ukiwa unaona hizi dalili ambazo huenda zinakupatia wasiwasi kuwa labda unaweza kuwa na saratani, ni bora uende katika kituo cha afya uweze kufanyiwa uchunguzi, hususan katika mwezi huu ambapo kuna hiyo hamasisho inayoendelea kuhusiana na saratani ya matiti. Naitwa Mashirima Kapombe. Tutapata taarifa kuu za Sema na Citizen hivi punde.